Hujambo na karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie kwenye klabu ya soka ya Yanga Afrika ambayo klabu hiyo inaeleza kwamba imekataa kumuuza mshambuliaji wake Clement Mzize kwa kile inachodai ni maslahi madogo kwa mchezaji huyo. Wachambuzi pamoja na msimamizi wa mchezaji kadhaa wamekuwa wakionyesha kwamba klabu imekataa na inaashiria kwamba haitaki kumuuza mchezaji kwa sababu ya maslahi ya klabu. Lakini kwa upande wa klabu inasema mchezaji wake ana thamani zaidi ya kile ambacho wanakizungumza. Sambamba na hilo pia inatajwa kwamba Yanga wamemsainisha mchezaji Frank Assinki raia wa Ghana kama sehemu ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, huku nafasi hiyo akichukua nafasi ya Yao Kouassi ambaye sasa hatakuwa sehemu ya kikosi mpaka atakapokuwa fiti kwa ajili ya dirisha dogo la msimu. Kwingineko ni mashindano ya mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN ambayo yanaendelea hivi sasa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Uganda atakuwa anashuka dimbani tena katika mchezo mwingine muhimu hii leo wa kuhitaji alama muhimu kwa ajili ya kujitengeneza nafasi bora kwa ajili ya kufuzu michuano hiyo katika hatua ya robo fainali. Tanzania tayari amekwisha kukata tiketi ya kucheza robo fainali, huku Kenya akiwa na matumaini makubwa kwa kuwa amefikisha alama tatu muhimu baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Morocco. Taarifa nyingine ni kutoka kwenye klabu ya soka ya Azam FC ambayo imeendelea na kambi yake kule Arusha kwa ajili ya maandalizi ya msimu, huku baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba watu wako serious zaidi na klabu za Simba na Yanga bila kutizama mpango ambao anausuka kocha Florent Ibenge. Ni hayo tu kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa.